Ilipofika mwaka 57 railway wakanipa transfer Voi.
Mm. Voi.
Voi, eh.
Mm.
Basi kaenda Voi hapo mwaka 57. Alipofika pale wale watu wa welfare wa railway, lakini sijui walipata habari kutoka wapi, wakanifuata, wananiambia, "Wewe tusikie wewe ni musician." Nikamwambia, "Eh, mimi hucheza cheza music."
Mm.
Wakasema, "Sasa sisi tuna vyombo vya music pale, tunataka kukuachia wewe in charge."
Mm. Mm.
Ah, basi nikaitikia, nikaenda nikaviangalia, nikaona vyombo vizuri.
Mm.
Wakaniambia, "Sasa wewe tafuta vijana vijana mtengeneze bendi." Nikatafuta tafuta vijana, kuna hata wengine ambao nilikuwa tuko sote Shimo la, tulisoma sote Shimo la Tewa, babake anafanya pale, wanaishi pale, wakaja pale, kamleta pale.
Mm. Ukawaleta pale. Mm. Mm.
Na kuna mzee mmoja wetu atoka hapa hapa Freetown, yeye tayari alikuwa ni musician kitambo.
Mm. Mm.
Basi tukatengeneza kijibendi chetu hapo cha maneno matatu, lakini bendi ile ilikuwa ni kama bendi ya kustarehe, maanake ilikuwa si ya kutafuta pesa.
Mm. Mm.
Wale wazee waweza kusema leo tutakodisha gari twende huko Maruwenye, twende Maruwenye.
Mm.
Hatukuitwa na mtu,
Mm.
tukaenda mpaka pale pengine tuangalia nyumba fulani, watuma kijana mmoja wale wanaoshughulika na vyombo, mkabishe pale, waambie sisi tunataka kucheza music hapa. Nakwambia ilikuwa mambo kama ya siku kabisa yule
Bandi lakini ya reggae.
Bendi ya reggae.
Aha.
Basi tukaenda pale, yule kijana pengine mzee atoka mwenyewe nje, kuna nini?
Mm.
Ah, wale wazee wankuja wanasema wataka kucheza music hapa. Kucheza music? Basi aje aongee na wale wazee pale waelewane, basi aendelee.
Mm.
Basi tuanze kucheza hapo kidogo, pamejaa tena.
Mm. Mm.
Sasa sasa kila wiki twageuka, wiki nyingine ikifuata twenda zetu mpaka kule kwaitwa nini kule milimani kule Taita kule huko twenda mpaka huko.
Kijiji kizima. Mm. Mm. Mhm.
Basi ikawa kazi zetu ni hizo hizo, lakini baada ya mwaka 57 ulipokwisha nikarudishwa Mombasa tena.
Mm. Mm.
Niliporudishwa Mombasa nikarudi kwa wale wale wenzangu. Basi niliporudi pale, bahati nzuri yule mzee alipata contract ya hii kampuni za bia hizi inaitwa Tusker, tukawa tunaitwa Tusker Band.
Mm. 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 Mm.
Basi hiyo kidogo ilikuwa nzuri, maanake tulikuwa tunalipwa mshahara kwa mwezi
Sasa mnalipwa ni Kenya Breweries.
na kampuni. Lakini sasa hiyo contract ni ya yule mzee, yaani yeye sasa ndio nino alichukua hiyo contract, alafu sasa sitofanya kazi.
Yeah.
Yani kuna mmoja anatakiwa aende ofisi, kuna kitabu kimeandikwa leo tutakuwa wapi au wiki ijayo tutacheza baa gani.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni kucheza kwenye bars.
Club hiyo. Mhm.
Basi na pale anaangalia leo tuko leo twenda Mtwapa basi
Lakini ni ya Kenya Breweries.
ilikuwa Kenya Breweries.
Aha.
Basi au leo twenda baa fulani hapa hapa town. Basi tukaendelea na hiyo kazi kidogo, ilikuwa nzuri.
Mulitoka Coast ama mlikuwa mnafanya Coast peke yake?
Alikuwa hapa hapa, alikuwa hapa Mombasa peke yake.
Mhm. Mhm.
Basi isipokuwa kuna wakati mmoja nakumbuka tulitakiwa na ule mzee alikuwa ajulikana sana kule Tanzania, alikuwa yule alikuwa mfalme wa Wachaga akiitwa nani pale,
Mm. Kidogo kidogo. Hello? Okay, sawa, I'm sending the money. Aha.
Wachaga walikuwa na mfalme wao, lile jina limenitoka.
Mm.
Basi alikuwa juana na huyu mzee. Huyu mzee alikuwa kutoka Samuel Jackson, ni mzee kutoka hapa Freetown, lakini alikuwa ishi town.
Mhm. Mm.
Basi mzee akafanya mipango yote, tukaenda mpaka Moshi kule.
Mhm. Mm.
Moshi huko pia tukacheza siku moja, alafu tukarudi.
Mm. Mhm.
Basi tukawa tuendelea na hizo kazi za Tusker.
Mm.
Baada ya muda ile contract yetu ikaisha.
Mm.
Ilipokwisha, kuna vijana wengine wakachukuliwa pia wakaenda huko, tukaendelea na kazi zetu za kawaida.
Mm. Mm.
Kidogo akatokea mzungu mmoja, huyo mzungu alitoka Tanzania, alikuwa anaongea Kiswahili kama lugha yake kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Alipokuja, bahati nzuri alikuwa jua na mmoja wa sisi musician, sio yule mzungu, mmoja wa sisi musician alikuwa akipiga nini bass yule, double bass.
Mm. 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 Mhm.
Akamwambia, mimi nataka musicians, lakini sitaki wengi, nataka wanne.
Mm.
Na biashara yangu ya nataka ku advertise hizi soda. Ile zamani kulikuwa na soda inaitwa Canada Dry.
Mhm.
Sasa ilikuwa ni kampuni zake, ataka kuiadvertise.
Yote hii ni kabla ya uhuru 63.
Alikuwa hatujapata uhuru hapo 50, sisi tulipata uhuru 63.
Tuko 57, 58. Yeah.
Sasa mimi naongea mambo ya 50s.
Yes.
Wakati huo ni wazungu na Wahindi na Waarabu.
Ehe, ehe.
Basi nino akaja akanielezea mimi, tukapangana na nini na nini, tukajichagua kama watu wanne hivi. Hatukufanya ubaya, tukamwambia yule mzee, sisi sasa tuache sisi tu nini, sisi tutatoka tupate nafasi ya
Mm.
mzee. Kwanza akagutuka, lakini akasema tukatoka sisi tukaenda kwa yule mzungu.
Mm.
Yule mzungu alikuwa anaishi pande za Changamwe, akatupangia siku za practice na nini.
Mm.
Sasa yeye ndo alikuwa akituambia leo Jumamosi hii tutacheza hapa, ni kama vile vile Brewery.
Mm.
Na yeye mwenyewe wakati ule tukicheza huwa amekuja na hizo soda mabox mabox pale sasa na
Mm. Kwa watu watanunua wakiwa pale pale.
zanunuliwa mpaka zaisha.
Ah, ah. Aha. Aha.
Basi tukaendelea naye.
Mm.
Baadaye yule mzungu akaja akatuambia, nimepata contract ya kazi kule Nyali Beach Hotel.
Mm.
Hii Nyali Beach Hotel.
Mm.
Pale kuna mzungu acheza piano kila Jumatano. Sasa atakiwa apate kama watu wanne wa kwenda kuungana naye wawe wakicheza naye pamoja.
Wakicheza music. Aha. Hii soda wasema ilikuwa ikiitwa Canada Dry.
Canada Dry.
Aha.
Zamani kulikuwa na soda aina nyingi ambazo siku hizi hakuna tena, kulikuwa na Potato, Canada Dry, sijui nini.
Hakuna tena. Ehe. Sasa muelekea Nyali Beach.
Tukaenda zetu, akatupeleka Nyali Beach, tukaenda kule kwa siku ya kwanza ile ya kama interview, tukacheza na yule mzungu yule, alikuwa ni mtu kidogo, ni mtu mzima, yeye apiga piano na sisi mimi napiga saxophone na wenzangu zamani hizo ni ile bass, ni ile ya kusimama ile yaitwa double bass.
Mm, double bass.
Ile kubwa ile, sio hii ya za gitaa, hapana, kwa bass na mmoja drum player na guitarist.
Mm. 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 Ushahama kwa clarinet sasa. Una saxophone sasa.
Sikukupa story hiyo ya saxophone. Unajua vile ninavyoongea mambo mengine yanatoka.
Ehe. Haya bwana.
Ukitaka nikuelezee jinsi nilivyohama nitakuelezea.
Mm.
Wakati bado tuko kwa yule mzee,
Eh.
siku nyingine akaniambia, wewe hii clarinet haina life sana. Okay, ni nzuri lakini sound yake haina life sana.
Ni eh.
Mimi nitakununulia saxophone utapiga.
Eh.
Nikamwambia lakini mimi sijui kupiga saxophone. Akaniambia utaipiga.
Mm.
Yeye yule mzee alikuwa apiga saxophone, apiga na clarinet.
Mm.
Hivi vyombo viwili vyote alikuwa vijua.
Mm. Aha.
Sasa yeye akaniambia utapiga. Mimi sikumwelewa kwa nini asema.
Mm. Mm.
Asema tena tuna kazi tarehe fulani, na ikifika hapo hutapiga hii, utapiga saxophone.
Mm. Mm. Itakuwa saxophone. Mm. Aha.
Basi hata wenzangu pia wakaanza kunicheka pale nani. Ilipofika kweli, wenzangu washaingia stage pale, saxophone imeshasimamishwa pale, tena saxophone.
Mm.
Wale vijana haya jo saxophone hiyo. Mzee akaja pale akanichukua akanivisha, yeye mwenyewe akanivisha, akanishikisha vidole vile ninavyotakiwa, akaniambia haya, piga vile kama ulikuwa piga clarinet.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Nikipiga kumbe zafanana, tofauti ni ndogo sana, iko tofauti lakini ni ndogo sana.
Inapigika. Ndio. Mm.
Sasa yule mzee aliposema utapiga, kwa kuwa yeye akijua vile vitu, kumbe alijua ni ile clarinet na saxophone havikuachana mbali.
Mm. Naam. Mm.
Basi nilipiga mpaka asubuhi, watu wakafikiria labda mimi ni chombo changu cha siku zote. Na hiyo saxophone hakuna mtu alinifundisha, ndio nilipata tu kulingana na kutokana na ile ujuzi wa clarinet.
Mm. Na ile utajiriba ile ya clarinet. Ala.
Basi sasa tuache story hiyo, ndio tukienda huko Nyali
Haya. Kwa mzungu sasa. Aha, mkaungana naye.
tukaungana naye.
Mm.
Basi sasa yeye ndio hupiga zile nyimbo zote, sisi twamtilia tilia ile music wanazita backgrounds, tunampigia pigia pale.
Yeah. Mhm.
Basi tulifanya karibu miaka 6 pale.
Mhm. Ah, pesa ilikuwa nzuri.
Eh?
Pesa ilikuwa nzuri wakati huo.
Hata sasa naweza kusema hapo ndo paliniwezesha hata kuanza kujenga nyumba yangu.
Ah.
Yani kuanza pale mwanzo naanza kujenga ndio ilinisaidia sana.
Mm. Mhm.
Sasa
Mhm.
kutoka hapo kabla ile miaka 6 haijamalizika, alikuja mgoa mwingine pale pale, musician pia, musician naye wa hali ya juu, akaja akanifuata pale pale stage, akaniambia kimaliza contract hapa, kumbe alikuwa amenisikiza sana, kimaliza hii contract nakutaka uje bendi yangu.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilikuwa namsikia lakini nilikuwa sijamuona. Ananiambia mimi ndio Edmund Silvera.
Mm. Alikuwa aitwa nani?
Nikamwambia wewe Edmund Silvera.
Aha.
Akaniambia mimi nataka wewe uje uingie kwa bendi yangu.
Mm.
Sasa makosa tuliofanya, hakuniachia namba ya simu, hakuniachia lolote.
Mm.
Basi
Huyo alikuwa international huyo Edmond Silver.
lakini alikuwa hataki kwenda nchi za nje. Yeye alisema madaktari walimwambia siendi nchi za baridi kulingana na afya yake.
Naam. Ah.
Basi alikuwa yuko hata mpaka leo yupo.
Ah.
Basi sasa nilipomaliza sasa, sikujua nitampata namna gani.
Mm. Haya.
Kuna wagoa wengine wakanifuata nyumbani kabisa, wengine sasa kabisa wakanifuata nyumbani.
Hii contract isha kuisha au mzungu wa Nyali Beach?
Wakati ule ulikwisha. Lakini sasa wajua, nikikupa story ya hapo Nyali
Mm. Mm.
hapa mwishoni mwishoni kulikuja, wakati huo wajua ilikuwa hii pop music haijaingia, kulikuja vijana wengine kutoka Ushelisheli kuingia.
Ah. Ah.
Kumbe wao sasa walikuwa washaanza kucheza pop music, ndio kama mwanzo mwanzo ya hip hop.
Mm. Wamekuja hapa Mombasa.
Sasa waliitwa na ile nini hoteli pale Nyali Beach Hotel, wakaja hapo, sisi tukaambiwa siku hiyo tuliambiwa tuende kazini, lakini tukae tusikilize tu hao vile ndio watafanya.
Mm. Mm. Mm.
Basi wazungu siku hiyo walijaa wengi sana kucheza pale, wakashangiliwa sana.
Mm. Mm.
Basi sasa sisi baada hapo ule meneja akatuambia, basi nafikiri sasa nyinyi basi hawa ndio wataendelea.
Ah. Hawa ndio waliwang'oa sasa. Watu wa hip hop kutoka Sicily.
Lakini basi ngoja nikueleze, tukawacha wakacheza kule, sisi hata tukafuata shughuli zetu.
Eh. Mm.
Baada ya miezi 3 yule assistant manager akawa ananitafuta.
Mm. Mm.
Mimi niliambiwa tuna wale wafanyikazi wa pale, bwana, wale wanataka kuondolewa, waambiwe wanachokesha watu.
Mm.
Basi nikamwambia sasa wakiwa wanaja na sisi turudi mpaka waje tuone.
Mm.
Sasa nakumbuka siku moja nilikuwa napita, niko town na skuta yangu, pita pale Fontanella pale, nikamwona yule, lakini nikapita. Sasa kupita nikamwambia Joseph, Joseph. Mimi sikusimama kwa kuwa nilikuwa sitaki tena ile. Nikaenda zangu. Nafikiri alikuwa anataka turudi tena huko.
Mm.
Basi sasa nilikwambia kuwa Huyu Silvera hakuniachia simu, wakaja Magoa wengine wakanichukua.
Mm. Mm. Wazungumza nao.
Wao ndo walinitaka. Basi mimi nikamwambia, lakini mimi niliwaambia mimi nimetakiwa na Silvera mimi. Akasema wao sasa wajua kwa vile walikuwa wananitaka mimi.
Mm.
Wewe sasa yeye kama hakutaka sasa ingekuwa mtu mwingine. Mpaka saa hizi wewe ukaa huna kazi, huna kazi ya music, wewe njoo kwetu.
Mm. Mm. Mhm.
Basi mimi nikawa join.
Mm. Wagoa sasa.
Magoa wengine.
Walikuwa na bendi yao.
Walikuwa na bendi yao, lakini walikuwa si musician wazuri.
Mm.
Walikuwa kama bado ni wanafunzi wanafunzi. Basi pale nikaanza kuwafundisha, nikawa sasa nina kibarua cha kuwafundisha pia mambo mengine na nini na nini.
Mm. Mm.
Basi sasa kumbe yule Silvera akapata habari kwa mimi nacheza na hao jamaa yeye wajua.
Wagoa. Eh, wajua ni kabila moja. Mm.
Sasa siku nyingine niko nyumbani, akaja mpaka nyumbani.
Mm.
Sijui alidirectiwa na nani, alikuja mpaka nyumbani kabisa.
Mm.
Wakati huo naishi nyumba za railway kule Highland.
Mm.
Alipokuja pale akaniambia, sasa wewe nilikwambia ukimaliza kule, mbona sasa wacheza?
Ukimaliza une.
Naambia, lakini wewe ningekupata namna gani? Hukuniachia simu, hukuniachia namba yako ya simu.
Mm.
Akasema oh yes. Akaniambia sasa, kwa hivyo mpaka sasa wafikiriaje, waweza kuja kunijoin? Nikamwambia naweza.
Mm.
Akasema, nikamwambia lakini nipe kama mwezi mmoja.
Mm.
Basi kuachana na hao ilikuwa kazi ngumu, maana hawataki kabisa.
Hawataki. Ah, ah, mhm.
Nakumbuka siku hiyo kazi yangu ya mwisho tuwacheza pale Mbaraki pale nini, Mbaraki Club na wao.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikamwambia jamani, tukimaliza hii shughuli ya leo nina uzungumzi na nyinyi.
Mm. Mm. Wanajua wataka kusema nini?
Wako kamba nakwambia vile nino washakwenda nunua mizinga whisky waniwekea yule ndio, sababu wengine nataka kujua kwani kuna nini?
Kuna shida gani? Tutatue.
Nikamwambia jamani,
Bendi yao ilikuwa inaitwa nini?
hata sikumbuki tena.
Haya, ehe.
Bahati nzuri walikuwa na nini, hata kuna walisema kama ukipata blower mwingine tuletee na bass player.
Mm. Mm.
Basi ni brother yangu mkubwa marehemu, nikaongea naye akaja akajoin.
Mm. Mm.
Na kulikuwa na bwana mmoja rafiki yangu apiga yale mabezi makubwa, pia naye akaja akajoin.
Mm.
Sasa ilipofika mwisho wa ile shughuli ndio nikawakalisha, nikamwambia jamani, mimi nimeneno, lakini kitu nilikuwa nataka kuambia, hii ndio kazi yangu ya mwisho mimi basi.
Mm. Mm.
Hata hawakutaka kusikia.
Mm.
Wengine washakwenda kule kaunta,
Mm.
wachekesha Magoa wewe.
Mm.
Mtu aliyenisaidia ni yule bass player.
Eh.
Bass player.
Mhm.
Maana vile walivyokuwa sasa hata sina la kusema.
Mm.
Akamwambia sikizeni jamani.
Mm.
Nyinyi mshasikia musician wengi mara nyingi kwenye bendi wa akitaka kutoka anatoroka tu agi na ndio mambo kama haya.
Eh, hata na ile ungwana wa kueleza. Eh, eh.
Lakini sasa huyu yeye amewaambia
Mm.
yani ataka kutoka kwa njia nzuri ili kwamba pengine kuna leo na kesho siku nyingine akitaka kurudi tena mnamchukua.
Mm.
Sasa nyinyi mnamfanyia nini? Basi uzuri wakamuelewa.
Mm.
Akasema basi okay, nenda. Nilipoacha ndio nikaenda nikaingia kwa Silvera.
Mm.
Basi Silvera bendi yake ilikuwa
Bendi kubwa,
si kubwa, pia naye alikuwa ni bendi ya watu wanne, sijui watu watano, mimi ndio kama watano.
okay. Lakini ilikuwa maarufu zaidi.
Walikuwa wacheza music ya hali ya juu sana, hata mimi nilikuwa siwawezi.
Eh.
Walikuwa music yao ilikuwa kali. Wajua yeye ni jazz pianist.
Mm.
Na wale musician aliokuwa nao alikuwa na trumpet mgoa vile vile nzuri sana, akawa na drum player kijana wa Kihindi, lakini chotara, huyu ni Mwindi, lakini inaonekana mzazi wake mmoja nafikiri ni Mwafrika, lakini alikuwa ongea Kihindi.
Mm. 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 Eh. Mm.
Na bass player wao alikuwa ni Mgoa, alikuwa akiitwa Tony.
Na wewe na saxophone lako sasa.
Basi pale ugenini nikaanza kucheza na yeye, tunacheza mahali, alafu akimaliza ananiambia, "Take it." Sasa unajua mimi sikuzoea, nilikuwa sijazoea.
Sasa ukiambiwa take it uendelee.
Yani sasa na mimi sasa nipige hiyo nyimbo.
Hiyo honi yako.
Sasa nilikuwa sikuzoea hivyo, maana yule mzungu tulikuwa na Nyali alikuwa aniachii sana. Tunapiga ma background mpaka mwisho tutamaliza basi. Mpaka siku hiyo akanikalisha akaniambia, "Bwana, mimi najua wewe umezoea ya ule vile mlikuwa mnacheza McDonald, lakini hapa kila mtu hapa anatakiwa achukue sehemu yake.
Background.
Mimi nitapiga, nikikwambia chukua, sasa wewe na wewe unaingia unacheza hiyo, hata kama una improvise, kama unafanya namna gani, utafanya vile utakavyoona." Basi sasa nikaanza na mimi kujifundisha. Sasa hapo ndio alinifanya mimi nikajua nyimbo nyingi za kizungu na kule kwa yule McDonald nilikuwa nishazisikia nyimbo nyingi anazocheza ni kama zile zile, lakini mimi nilikuwa sizichezi. Sasa hapo ndo nikazipata vizuri, na mambo mengine pia alinifundisha mambo ambayo mengine nilikuwa siyajui. Wajua yeye babake alikuwa ni mwalimu wa music, tena ile music ile inaitwa classical music. Basi alikuwa hodari sana, alikuwa
Ndio lazima.
Tukacheza na huyu, ilipofika mwaka wa nne alipata contract hapa, kulikuwa na hoteli ikiitwa Oceanic, sijui kama mlisikia, ilikuwa pale pale pande za Kizingo kawa, lakini sasa ile kazi ni ya night kila siku.
Nishasikia usha.
Sasa yeye akaja akatuambia, sasa ile kazi mimi nishakwenda peleka matakwa yangu vile ninavyotaka, lakini sasa pale sitaki kuwapangia mimi ati wewe utalipwa, nenda mwenyewe ukaseme mimi nataka kulipwa nini, mimi nataka kulipwa nini, nenda mwenyewe. Sasa mimi nikamwambia, mimi vile niko railways, naona hii kazi itanishinda, maanake ni ya kila siku, kama ingekuwa ni siku moja moja,
Lakini ndio nataka daily.
lakini sasa ni ya kila siku, kila siku tena usiku mpaka saa sijui kwenye saa 5 saa 6 za usiku. Nikamwambia hii itakuwa ngumu kwangu. Akaniambia okay. Sasa nikawaeleza na wale wengine wote, basi wao hawakunichukulia vibaya, wote walijua ni sababu nzuri, nikawachana nao, lakini wakaniambia, "You are welcome anytime, ukija hapa sisi tuko, wewe tunajua ni mtu wetu."
Utaingia tu.
Sasa yule bass player yule Mgoa alikuwa rafiki yangu sana, maana alikuwa mtu mmoja achekesha sana, ni mtu mcheshi sana. Basi yeye alisikitika sana vile kutoka pale.
Ndio.
Sasa nilipoachana nao nikakaa nyumbani, sina bendi, sina lolote. Mwishowe nikapata hao vijana wengine ambao tunajuana nao, walikuwa wanacheza, wale musicians walikuwa wanacheza, ona ile Kilindini Road siku hizi mwaita nini? Kilindini Road waijua ile ambayo mbele kuna zile pembe zile, ndio Moi.
Ile kwenda Docks. Moi Avenue. Eh.
Basi zamani ile waona ukishapita zile pembe kama enda port, ilikuwa night clubs tu, night club.
Eh. Mbele ya pembe.
Ilikuwa ni night clubs zimepangana, hii baada hii mpaka mwisho huko